Karibu tena Radio Nuur FM.
Asante sana.
Leo kunani? Mfiziotherapia.
Kama wengi ambao walitusikiliza kwenye kipindi chetu kilichopita na hakika wamepata uelewa mzuri sana wa fiziotherapia, washajua kwamba ni matibabu ambao hatuchomi sindano, hatumpi mtu dawa anywe, lakini tunampunguzia maumivu yake na tunampa ubora wa maisha.
Ndio. Ndio.
Sasa kwenye vitu vingi ambavyo tumevizungumzia leo, tumeona tuipe elimu jamii yetu kuhusu matatizo ya maumivu ya uti wa mgongo, au wengi wanaita maumivu ya mgongo, maana yake back pain.
Ndio.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo leo tupo kwenye maumivu ya mgongo.
Ndio, ndio.
Sawa sawa. Bila shaka ndipo ambapo utakao kwenda kuongelea huko kwa urefu na upana wake.
Ndio. Ndio, ndio.
Basi msikilizaji wa 94.5, habari ikufikie kwamba leo ni maumivu ya mgongo ndio mada husika ambayo ipo mezani, na msikilizaji, bila shaka utapata yale mazuri kabisa ambayo mimi na wewe tunatakiwa kuyajua kuhusiana na nini maana yake, lakini kwa nini labda watu wengi huwa wanaugua maumivu ya mgongo. Nilikuwa najaribu kudodosa dodosa hapa ofisini kwamba hili tatizo lipo, wananiambia hili tatizo lipo, lakini wameenda mbali zaidi, hususan kwa upande wa jinsia ama jinsi ya ke, wameenda mbali zaidi. Kwa hiyo yote haya tutakuja kuyasikia zaidi kwamba ni kwa nini na kuna maumivu ya aina ngapi, tiba zake ni zipi, lakini mchanganuo hususan kwenye maumivu ya mgongo, lakini ushauri kwa watu wenye tatizo hilo pia utatolewa hapa hapa msikilizaji. Kwa hiyo kaa vyema, kaa tayari kabisa kuweza kuyapata haya. Moja kwa moja tuanzie hapa.
Ndio.
Tunaposema maumivu ya mgongo, unamaanisha nini hasa?
Nashukuru kwa swali lako zuri. Ni kwamba tunavyozungumzia maumivu ya mgongo, kwanza tuje tu, wote tunajua mgongo ni sehemu ya nyuma ya mwili wa binadamu.
Ndio.
Tuna tumbo, tuna kifua na uso.
Ndio.
Kwa nyuma, muonekano wa mwanzo tunaoonekana ni mgongo, ambapo kwa Kiingereza ni back.
Mgongo na.
Lakini sasa kwenye huu mgongo kuna nini hasa? Mimi ninge kidogo ni mwalimu, kwa napenda sana kufundisha watu, napenda sana kufundisha. So nianze kueleza kwamba wote tunajua kuna kitu kinaitwa mashine. Mashine ni kitu chochote ambacho kinarahisisha kazi. Na kazi zinazofanyika kwenye mwili wa binadamu ni kazi nyingi sana.
Ndio.
Kama tunavyojua, mwili wa binadamu nao unafanya kazi kama mashine. Lakini mashine hii ni mashine tata, mashine ambayo ina mjumuisho wa kufanya vitu mbalimbali.
Ndio.
Na hii mashine kwa kiasi fulani imekamilika. Tunajua hakuna binadamu aliyekamilika, lakini mfumo wa ufanyaji kazi wa binadamu unaonyesha kama kuna ukamilifu kuliko mashine nyingine tunazoziona za kusagia, za kuchania mbao, na mashine nyingine tunazoziona kama kompyuta, inaweza ikaharibika leo, kesho isifae tena. Lakini pia hata binadamu naye hivyo hivyo. Ndio maana tunasema binadamu mwenyewe ni kama mashine. Sasa kama unavyojua, mashine yoyote ina tabia ya kuisha. Na hisi shehe wangu, kama una usafiri wako unasema bwana, hii imeisha, tairi limeisha, utaenda kulibadilisha.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo mashine yoyote ina tabia ya kulika na kuisha pale ambapo itafanya kazi kwa muda mrefu.
Okay.
Je, mashine hii binadamu nayo ikoje? Kama unavyojua tunapiga hatua ili uweze kutoka kwenu. Allah kakubariki pumzi, utatoka unapotoka mpaka utafika. Anayetoka nguvu mali atafika Tangamano, atanunua kitu. Ule muda anaotumia anatumia mashine. Kama ilivyokuwa baskeli, atapanda kwenye baskeli, atainyonga mdogo mdogo, tairi zitazunguka, lakini itafikia wakati zitaisha. Kwa kama magoti nayo si anatembea, kwenye uti wa mgongo atakunja, atainama, ataokota kitu.
Ndio.
Hii mashine inafanya kazi. Kwa hiyo hii mashine ya binadamu sasa inahitaji iendelee kufanya kazi ili iendelee kuishi. Hii mashine inabidi ifanyiwe, iende gereji mara kwa mara.
Ndio.
Gereji ya mashine hii ni hospitali. Sasa sisi tukielezea sasa hii mashine, mojawapo ya vitu ambavyo tunaviangalia ni kwamba kuna mwanasayansi mmoja anaitwa Reinhold. Reinhold aliwahi kusema kwamba binadamu kwa mashine, binadamu si mashine. Hii mashine imeumbwa kufanya kazi miaka 80 tu, ikifika inaondoka. Lakini kuna baadhi ya mashine hizi hizi zinaweza zikafanya miaka michache au mingi, kutokana na nini? Aina ya shughuli anazozifanya. Kitu kingine kipi? Aina ya maumbile yake, tunaita genetic makeup, vile vinasaba vilivyomtengeneza.
Ndio.
Kwa mfano mtu mwenye matatizo ya sickle cell, matatizo yake ndio yanamfanya asiishi sana kutokana na maumbile yake.
Kuna mtu unasikia hawezi kubeba vitu vizito, maumbile yake. Ushaona? Kwa hiyo ni kwamba kuna watu wameumbwa watafanya muda mchache, lakini si wengi watafika kwenye miaka hiyo. Na shehe wangu kidogo kwa upande wako nahisi unafahamu kwamba hata ummati wa Mtume tumeambia hautaishi zaidi ya miaka 60, ni bonus.
Mm. Naam.
Ukiishi zaidi ya hapo ni bonus.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anamaanisha nini? Anamaanisha sasa hata wanasayansi ambao wamefanya utafiti wameanzia kule kule tunakosema.
Mm.
Ni kwa nini?
Ndio.
Ni kwa sababu viungo vyetu vimeumbwa viishe. Kwa kila kiungo kimeumbwa kiishe.
Mm.
Kwa hiyo wewe utatembea na magoti, yale magoti yatasagika, yatasagika, yatafikia wakati yataisha kabisa, yatashindwa kufanya kazi.
Mm.
Kwa hiyo sasa, kwa nini nimeanzia hapo kwenye hii mashine?
Mm. Ndio.
Sasa hii mashine kama unavyojua, kama nchi tunasema kilimo ni uti wa mgongo.
Mm.
Basi miongoni mwa kwenye hii mashine cha kwanza ni uti wa mgongo.
Ndio.
Uti wa mgongo ukiwa haupo, unadhani tunaweza tukafanya vitu? Mikono ili ifanye kazi inahitaji uti wa mgongo. Miguu ili ifanye kazi inahitaji uti wa mgongo. Moyo ili ufanye kazi unahitaji uti wa mgongo, kwa sababu uti wa mgongo ndio ambao umechukua vitu vya kwenye ubongo kuvisambaza kwenye mwili mzima. Kwa hiyo hapo unapata picha kwamba hii mashine ya binadamu uti wa mgongo wake ndio huo ukaitwa uti wa mgongo.
Okay.
So we say that the spine is the backbone of the machine. Which machine? Human body.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo hata hii mashine nani kaanza, binadamu au hizi mashine za mtaani?
Sasa binadamu.
Ni binadamu. Kwa hiyo kama binadamu ndio kaanza, basi ndio mashine ya kwanza ambayo ni rehema kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Katupa hii mashine ikapewa na akili ya ziada tofauti na robot.
Mm.
Tunaweza tukatengeneza vingine ambavyo vitafanya kazi kutusaidia. Kwa hiyo uti wa mgongo sasa nao kama ulivyokuwa mashine una tabia ya kuharibika haribika kutokana na matumizi ya kila siku.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo hayo matumizi ndio yanasababisha uti wa mgongo unaharibika. Sasa je, huu uti wa mgongo umetengenezwa na vitu gani?
Mm.
Uti wa mgongo umetengenezwa kwanza na mifupa. Mifupa kama ilivyokuwa ya miguuni na ya sehemu yoyote.
Mm.
Na uti wa mgongo unaanzia chini kwenye shingo mpaka chini karibu na nyonga.
Mm.
Kwenye nyonga, nyonga yenyewe imeunganishwa pamoja na kwenye uti wa mgongo, kwenye mgongo.
Mm.
Kwa hiyo kwenye huu mgongo kuna mifupa. Hii mifupa imegawanyika katika makundi makuu matano. Hayo makundi, tuna kundi la kwanza tunaliita cervical spine au mifupa ya shingo, ambapo hii nao ni sehemu ya muhimu sana kwenye mwili wa binadamu.
Ndio. Mm.
Ndio inayosababisha tunaangalia nyuma, tunaangalia pembeni, tunaangalia juu, kila upande ambapo tutafanya. Ili mradi unaweza ukawa umekaa msikitini unasikiliza dawa, uko pembeni utamuona imamu anavyo au khatibu ambaye anaendelea kutoa dawa pale.
Mm. Mm.
Uko mbele utamwangalia, yuko juu, tunajua mimbari ziko juu, utamwangalia juu.
Mm.
Kwa sababu gani?
Utamwangalia.
Ya hii zawadi ya mgongo ambayo tumepewa, hasa mgongo wapi? Cervical spine, ambao ni mgongo wa juu.
Mm.
Huu mgongo wa juu umetengenezwa na vifupa vidogo vidogo ambavyo hivyo vifupa viko 7, ambapo kwa ujumla ukiungana mpaka chini itatengeneza mifupa 33.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kwenye hiyo mifupa sasa ya shingo, chini yake hapa inapoishia, nahisi uliwahi kumuona mtu watu kidogo wembamba, sisi kidogo neno neno unaweza usituone, lakini mtu akiinama hivi ukigusa hapa kuna kimoja kinachomoka hivi, kile kinachochomoka pale ndio hiyo ya juu inapoishia, inaitwa cervical bone.
Mm. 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 Eh, eh, eh.
Ile cervical bone inaishia hapo.
Mm.
Ukimaliza hapo unaingia mishipa ya mgongo, ambayo hii ndio inatusaidia kugeuka.
Mm.
Uangalie sasa, kuacha kugeuza shingo sasa, nataka nigeuke nimwangalie huyu nani, ambapo hiyo Mwenyezi Mungu katutengenezea nini?
Mm. Eh.
Kinga ya kuangalia. Bwana, kuna kitu kinakuona, unageuka mara moja.
Mm.
Unaweza ukashtuka, unaweza ukajigeuza usiku. Hii yote inasababishwa na hii. Na wallahi, angalia, unaweza ukakaa kwenye mkao mmoja muda mrefu, ukitaka kugeuka hivi uwezi.
Mm.
Nini tatizo limetokea kwenye aidha misuli, neva za fahamu au mifupa ambayo inatengeneza uti wa mgongo.
Mm.
Kwa hiyo hii sehemu ni muhimu sana, na kwa jina ni mifupa katikati ya mgongo ambayo inaitwa thoracic bone.
Mm. Okay.
Umeona hizi ziko 12.
Mm.
Hizi ziko 12. Na hizi ili uzijue hizi inabidi uanzie kwenye kitovu, ukizunguka nyuma kitovu kinapoishia hapo ndio ya 10.
Mm.
Kwa chini kidogo itakuwa ya 11 na 12.
Okay.
Kwa hiyo sisi wataalamu mgonjwa akija tunajua tu kabla hata hujamgusa unajua huyu mtu T12 ina matatizo.
Sasa. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo baada hapo utashuka chini kidogo, utakuta sehemu ambayo ndiyo maisha ya maumivu ya watu wengi.
Ndio. Mm.
Maisha ya maumivu ya watu wengi yako wapi? Yako sehemu ambayo ni mgongo wa chini, ambapo ukiona MRI za watu wengi duniani, si Tanzania tu, zimeandikwa lower back pain.
Mm. Mm. Mm.
Lower back pain, maumivu ya chini ya mgongo, ambapo ndio umelala umeamka, panauma hapa, umeona, umeinama kidogo panauma.
Mm. Mm. Mm.
Ndio sehemu ambayo inaathirika kwa kiasi kikubwa.
Okay. Na kwa nini labda mgongo husumbua zaidi na vipi vinavyosababisha? Maana kama hivyo umeshasema kwamba hiyo sehemu ya chini ndio watu huwa wanaumwa wengi zaidi.
Ndio sehemu ambayo ina mijongeo mingi zaidi kuliko zote.
Mm.
Ukitaka kuinama utie udhu utainamaje bila mgongo wa chini?
Mm. Mm.
Ukitaka kunyanyuka utanyanyukaje?
Mm.
Sijda inafuata mgongo wa chini, kwa sababu hapa ndio maungio mengi yameanza.
Ndio. Mm.
Lakini pia ndio zile neva za fahamu zinazopeleka miguuni zinapoanzia.
Mm.
Naomba nimalizie.
Ndio.
Tumesema ziko tatu, tumetaja ziko tano, tumetaja tatu.
Ndio. Mm. Ndio.
Tunataja nyingine ya nne ambayo baada ya lamba ambayo ndio huo mgongo wa chini, tuna nyingine ambayo tunaita sacrum.
Mm. Ndio.
Sacrum sasa ndio iko katikati pale chini ya hiyo, hivi vifupa vitano vimeungana pamoja. Kwa hiyo una 7, una 12, una 5 ambazo ni uti wa mgongo wa chini, ambapo maumivu mengi ya watu unasikia yameanzia L4 L5.
Mm. Ndio. Mm.
Yaani hilo lamba ya 4 na ya 5, ambapo ndio sehemu ambayo ina move sana.
Mm.
Kwa hiyo ukimaliza kuna sacrum vimeungana kwa pamoja, ndio vimeungana na zile vinavyotengeneza nyonga pamoja, ndio anatengeneza joint maalum ambayo tunaita iliosacral joint, ndio inasababisha unaweza ukatanua miguu kwa pamoja ndio inakuja inatengenezwa hapo.
Mm. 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 Miguu.
Na tuna ya mwisho kabisa ambayo inawezekana kama hujawahi kuisikia, watu wengi wanaongea kama kimkia hivi, kiko chini mwisho kabisa, hicho kinaitwa coccyx.
Mm. Mm. Mhm.
Coccyx mara nyingi injury yake kubwa inasababishwa na ajali. Unaweza wazee tulikuwa tunataniana, mtu anakuvutia kiti, ukija unakaa unadunda, ukidunda ukikivunja kile, maumivu yake hayaishi.
Mm. Unakaa. Ah.
Utakuja utatibiwa siku mbili tatu yamo, utatibiwa siku mbili tatu yamo, kwa sababu kale kenyewe kamerefuka.
Mm.
Kwa hiyo ni rahisi sana kenyewe kukatika.
Afu. Mm.
Hako ndo tunakaita coccyx.
Mm.
Kwa hiyo ndio inatengeneza idadi ya mifupa 35 ya uti wa mgongo.
Kwa hiyo unawaambiaje wale wenye tabia hizo? Maana umejua licha ya wanafunzi hata kuna watu wazima wanaendeleza vitu hivi. Unakuta mtu anataka akae anamuondolea kitu.
Kwa kweli ni hatari, ni hatari. Unaweza ukampa mtu ulemavu ambao si wa lazima. Na kwa nini mtu umpe ulemavu ambao si wa lazima?
Mm.
Kwa kweli tuachie michezo ambayo kucheza na mwili wa mwenzako si kitu kizuri.
Mm.
Heshimu sana mwili wa mwenzako. Kwa hiyo, kwa sababu mwili unajua ni zawadi.
Mm. Mm.
Huwezi jua mtu kafanya mema mangapi mpaka leo unamuumiza, mpaka mtu ashindwe kuswali, kwa sababu ni miongoni mwa sehemu nyeti sana za mwili wa binadamu.
Mm. Mm.
Lakini pia nahisi tunajua kuna sehemu kama Zanzibar na Tanga tuna bahari.
Mm.
Tunaweza tukawa tunaandaa sehemu kwa ajili ya kuruka makachu kama unayasikia.
Eh.
Watu wanaruka, wanatanguliza, ni watu wengi sana.
Eh.
Nadhani wakati nasoma Zanzibar tulipata idadi ya baadhi ya watu ambao wanaruka kwenye maji machache, wanavunja hii uti wa mgongo wa juu, anaparalyze chini.
Mm. Mm.
Juzi si siku chache tu zimepita, nadhani wiki mbili, kuna kijana kafariki Zanzibar kama mlisikia, aliruka akavunja zile C nilizokuambia ziko 7, yeye akaenda kuvunja C2.
Mm. Mm. Eh.
Alivyovunja C2, maana yake pale C2, umeona hii mifupa yote niliyokuelezea ina siri, imejipangilia mpaka juu, ndio inatutengenezea sasa tunasimama.
Eh. Mm.
Ukiunganika sasa ndio inatengeneza vitu vingi, lakini ndani yake imebeba nini? Ndio imebeba uti wa mgongo ambao ni kama waya unatoka kwenye ubongo unashuka mpaka chini. Kwa hitilafu yoyote ambayo itatokea kwenye hivi vifupa itatusababishia matatizo.
Mm. Mm.
Umeona? Hayo matatizo ambayo yatasababishwa ndio hayo, imevunjika, inaenda kuminya kule, taarifa chini zote hazipo.
Mm. Mm.
Na uti wa mgongo ulivyo, injury ikitokea kwenye mgongo wa katikati kwenye hizi 12, basi upande wa chini wote hautafanya kazi.
Ndio.
Ikitokea juu zaidi, kwa mfano kwenye hizi C, hizi cervical ambazo tumesema ni za shingo, basi huyo mtu chini kote hatafanya kazi.
Mm. Ndio.
Na hisi unasikia mtu kapata ajali kaparalyze mikono na miguu, hafanyi kazi maisha yake yote.
Eh, mikono. Ifanye kazi.
Kwa hiyo ile ikikatika yote Ndio kwa heri.
Eh. Na haina mbadala kusema kuweza kutibia.
Hamna mbadala kwa sababu ziko za aina mbili. Ndio nakwambia hizi ni ajali. Mara nyingi inasababishwa na ajali kama hizo, mtu karuka kwenye maji kaikunja shingo vibaya, imekatika.
Mm.
Sasa ziko za aina mbili, kuna complete na incomplete.
Mm.
Kuna hiyo kukatika yote na hiyo hiyo kukatika nusu.
Mm.
Ikikatika yote hamna njia ya kuiunga, utakuwa mlemavu maisha yako yote.
Mm.
Ndio maana tunawaambia ndugu zetu madereva, watu wanaofanya michezo ya aina hiyo, kuwa sana makini.
Mm. Mm.
Kuwa sana makini. Inawezekana mtu ni njia yake ya kupata riziki, lakini tujitahidi kuendelea kutafuta njia nyingi za kutafuta riziki ambazo si hatari zaidi, ili hizi hatarishi kwa kweli ni mtihani.
Mm. Mm. Kuliko hizi hatarishi.
Lakini mtu ajali ni mipango ya Mungu. Mtu kapata ajali, kadondoka bahati mbaya, kakata mojawapo kati ya hizo, pia anaweza akapata matatizo kama hayo.
Mm. Mm.
Naam.
Naomba kidogo hapo kwenye hili swala la kuruka. Nachukulia kwa wanamichezo hususan wacheza mpira.
Ndiyo.
Mara nyingi kama mpira unakuja wa juu, watu wanaruka sana kwenda juu.
Ndiyo.
Lakini unakuta wakati yupo juu ana uwezo wa kupushiwa kidogo, anadondoka vibaya sana.
Ndiyo.
Lakini tunaona wachezaji wakati mwingine kwa mtu ambaye hajacheza mpira unaweza huyu kaumia sana, lakini mara kidogo unamkuta kafanyaje? Kaamka. Kwa nini wachezaji wanakuwa si mara nyingi sana kuumia licha ya kwamba mianguko yao inakuwa ni mianguko ya hatari?
Ehe. Tunarudi kule juu tulikoelezea mashine hii.
Mm.
Hii mashine imetengenezwa na mitambo kuilinda isipate shida.
Ndio.
Kama ilivyokuwa gari limetengenezwa ili lisipate ajali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba, katuumba tusipate matatizo zaidi.
Mm.
Ili tusipate matatizo zaidi, na kuja chini kukuelezea kwamba kwenye uti wa mgongo chini wakaweka diski maalum.
Mm.
Hizo diski zinaitwa intervertebral disc.
Mm.
Diski ndani yake zenyewe zimekaa kama donut. Sio, unajua donut?
Donut naijua vizuri.
Ehe, sasa juu ya ile donut si duara, alafu katikati si kuna duara dogo.
Kuna
Ile duara dogo lile ndio katikati inapita ile mshipa mkubwa wa fahamu ambao ndio uti wa mgongo tunasema.
okay. Mm, mm.
Hii mifupa ya mgongo katikati sasa. Vile vifupa vimepanda kama matofali.
Mm. Kama.
Tofali unaweka simenti kidogo unalibandika.
Eh.
Tofali tena unabandika. Na huo uti wa mgongo umeweka hivyo hivyo, katikati yake kuna diski. Zile diski zinaweza zikabonyea.
Mm.
Ndio maana mtu anaweza kabeba, yeye ana kilo 70 akabeba gunia la kilo 100 na asivunje uti wa mgongo.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Umeona? Kwa sababu gani? Hivi diski zimetengenezwa kwa ajili ya kuabsorb force, kwa ajili ya kupokea uzito fulani.
Mm. Mm.
Lakini huyo huyo inawezekana kilo 70 mwingine hawezi kubeba kwa sababu hajatengeneza mazingira ya ile uti wa mgongo kupokea uzito ule.
Ndio. Mm.
Kwa hata wale wachezaji jinsi anavyoruka uti wa mgongo wake unaweza ukahimili. Kwanza ni watu wa mazoezi, kwa hiyo misuli pia inayozunguka uti wa mgongo iko strong. Yaani Mwenyezi Mungu hajatupa ulinzi wa sehemu moja peke yake.
Mm. Mm.
Katupa ulinzi na sehemu nyingine zote zinazozunguka uti wa mgongo.
Mm.
Umeona? Kwa uti wa mgongo tutaelezea hapo kidogo kidogo kwa sababu ya muda.
Ndio.
Nadhani mimi hata topic moja tunaweza tukaelezea wiki nzima.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo swala la wachezaji ni hilo.
Mm.
Umeona? Ila tu ikitokea vibaya, wapo watu wanaumia uti wa mgongo, na ndio maana kama sisi madaktari ambao tunafanya kazi kwenye michezo tunafundishwa sana hizi masuala ya emergency, sababu unaweza ukakimbia ukakuta mchezaji kajikunja, hataki kumfanyia A B C D, ukamfanyia unamuua.
Wanaumia. Mm. Mm.
Ushaona? Kwa hiyo zile zinatokea, lakini ni rare, kwa sababu kwanza watu wanafundishwa strength.
Mm.
Mtu akidondoka unaelezewa jinsi gani anatakiwa aandaliwe.
Ndio.
Lakini angalia Tanga tunapata ajali nyingi za uti wa mgongo zinatokana na nini? Mtu kapanda kwenye mnazi, kadondoka, kavunja.
Mm. Mm.
Umeona? Hizo ni nyingi.
Mm.
Ukienda kwa wenzetu kisiwa cha karibu hapa Pemba, wanadondoka kwenye mikarafuu.
Mm. Mm.
Wapo wengi. Wakati tuko Mnazi Mmoja analetwa mtu kadondoka kwenye mkarafuu kaparalyze chini.
Mm.
Ushaona? Kwa hiyo ajali ikitokea kwenye direction sahihi ya uti wa mgongo inaweza isikusababishie tatizo hata moja.
Mm.
Ushaona? Lakini ikitokea kwenye direction ambayo sio sahihi inaweza ikakusababishia matatizo zaidi. Kwa hiyo hizi diski sasa, hizi diski Mwenyezi Mungu alivyoziumba, kwa sababu hazitengenezwi sehemu, Mwenyezi Mungu alivyoziumba zenyewe kama donut nilivyokuambia.
Sawa sawa. Mm. Mm. Ndio.
Lakini ile donut, kuna zile donut ambazo ndani kama kuna uji uji fulani hivi, si tunazijua hizo, tunaziita gel donut.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa kwenye ile donut ile ndani yake, kuacha zile za unga ngano, huku juu unako kuona na nyama nyama zake kule kule ndio kunaitwa
Mm. Mm. Mm.
Annulus.
Mm.
Hiyo annulus ndio inatengeneza huku juu kupokea uzito, na ni ngumu kama tairi la gari.
Mm.
Imetengenezwa na layer nyingi za cartilage maalum ambazo ni kama vimpira vingi, kama mpira wa gari unauona juu kuna kashata fulani, chini kuna kama nyaya nyaya zimeungana, alafu baadaye ikawekwa nini?
Ndio. Eh.
Kwa hiyo zimewekwa na vitu vingi. Lengo ni nini? Kupokea uzito wa kutosha.
Mm.
Ushaona? Ndani sasa umeona ule uji uji ule, ili ukutwe ule uji ndio kama tunaita ni nuclear maalum ambayo ni kama donge hivi.
Mm.
Ukiikanyaga huku inahamia huku, ukikanyaga huku ndio ile umebeba limzigo umeenda upande mmoja, yenyewe inahamia huku inakulinda.
Ndio. Mm.
Baadaye ukienda huku inakulinda.
Nakuuliza.
Kwa mpaka ikitokea umeumia, yametokea mambo mengi.
Eh. Mm. Sasa.
Kwa hiyo kitu kingine ambacho kinatengeneza uti wa mgongo ni misuli.
Mm.
Tuna misuli ya aina mbili. Tuna deep muscle, misuli ya ndani kabisa, ambayo mara nyingi hiyo watu wengi wanaoumwa mgongo akisikia bwana una muscle spasm, neno linaandikwa sana na madaktari wakienda kupiga MRI wanaandikiwa una muscle spasm.
Mm. Mm.
Muscle spasm ni kukakamaa kwa misuli. Sasa misuli iko juu na ndani.
Mhm.
Mtu anaweza kusema labda ni misuli ya juu peke yake.
Eh, mm.
Hapana. Tuna misuli ambayo tunaziita ni mirror muscle. Jina la kinini? Mirror maana yake si kioo.
Mm.
Misuli ambayo unaweza ukaona kwenye kioo, ukijiangalia kwenye kioo unaona na misuli hii, na misuli ya paja, misuli ya wapi.
Ndio. Mm.
Ile tunaziita ni mirror muscle. Sasa ukitoa zile misuli zile ndani, kuna misuli ya ndani mikubwa zaidi, ile ikikakamaa ndio inakaza mgongo, na ile ndio inalinda sehemu za nje za mgongo.
Mm.
Hiyo ndio misuli. Kwa hiyo misuli imegawanyika makundi mawili, moja tunamuita mobilizer na mwingine tunamuita stabilizer.
Mm.
Mobilizer kazi yake ni ule mwili uweze kutembea.
Ndio.
Umeona? Stabilizer usi unatembea, usidondoke, inakusimamisha.
Mm.
Ukienda huko inakuweka vizuri. Kwa mtu mwenye misuli mizuri ya nje na ya ndani, hiyo stabilizer na mobilizer, anaweza akafanya kazi nyingi zaidi kuliko yule ambaye misuli ikiwa dhaifu.
Ndio.
Ikiwa dhaifu atakuwa mgonjwa, ataumwa na mgongo.
Mm.
Kwa hiyo nadhani kwa kiasi kikubwa nimeelezea huo mgongo tunaozungumzia ukoje hasa, na nadhani wasikilizaji wako na watazamaji wetu wa mitandao yetu ya kijamii wataona kitu gani tumewapa kwenye swala hilo.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Eh, kabisa kabisa.
Yeah.
Msikilizaji, uzuri wa mfiziotherapia huyu ni kwamba yeye ni mwalimu. Kwa hiyo na ualimu kabla hajaipata hii alishakuwa mwalimu. Kwa hiyo anapoelezea kitu anahakikisha kwamba unaelewa vizuri, yaani unakula darasa, unajua ndio uzuri wenyewe. Nilikuwa namuona tu katika harakati zile za ufundishaji. Leo sasa na mimi nipo darasani. Safi kabisa, moja ya walimu imara kweli kweli. Sawa sawa. Kwa hiyo licha ya haya yote, kwa nini mgongo labda unasumbua zaidi umeshatuambia, lakini aina za maumivu ya mgongo ni zipi na tiba zake pia zikoje?
Okay. Mara nyingi kwa mfano wakati nimefanya kipindi cha juzi, siwezi kutaja wagonjwa wangu, miongoni mwa sifa ya daktari ni kutunza siri, lakini mgonjwa X aliniuliza, dokta, mimi nimepata matatizo, naumwa kila kiungo.
Ndio. Ndio, ndio. Mm.
Nikamuuliza una miaka mingapi? Akaniambia na miaka 38.
Mm.
Nikakumbuka. Mwingine akaniuliza akaniambia na miaka 45.
Mm.
Hiyo miaka na maumivu ni marafiki.
Mm.
Ni marafiki kwa kupitia nini? Sasa tuna vyanzo vikuu vinne vya maumivu ya mgongo.
Mhm. Mm.
Tuna maumivu ya mgongo yanayosababishwa na mfumo wa neva za fahamu, tunaita neurological back pain.
Mm.
Neurological back pain maana hili tatizo limetokana labda kama hivyo nilivyokuambia, ajali, tatizo likatokea, neva za fahamu zikaminywa kidogo au zikakatika.
Mm.
Tuna tatizo ambalo linaweza likasababishwa na neva za fahamu kuminywa na misuli, ukasababisha unapata ganzi na vitu vingine. Hiyo ni neurological. Tuna aina nyingine tunaita ni mechanical back pain. Mechanical back pain hizi ndio zile za ajali, pata ajali, mgongo ukauma kama vile mtu alivyodondoka akaumia hiki kifupa cha chini, zile zote tunaziita ni mechanical back pain. Umeona, yani back pain inayosababishwa na kazi fulani.
Ndio.
Hata hawa ambao wanakaa sana, mtu anakaa sana chini, anafanya kazi moja kwa muda mrefu, ushaona, the same ni hivyo. Ushaona, ambapo hata huku kwenye wakati tunaelezea mashine, napenda sana neno mashine sababu ni binadamu. Mwangalie mtu ambaye anacheza tennis.
Mm.
Kila siku mkono ule ule, kila siku mkono ule anarusha.
Eh.
Umeona? Ule mkono ukiurusha ni kama ashumu unaanika nguo kwenye kamba.
Mm.
Ile kamba ikaze kabisa, lakini baada ya mwezi ile kamba inalegea.
Mm.
Umeona? Kwa sababu gani?
Ndio.
Ile viscoelasticity, ule uvutikaji wake unapungua jinsi inavyotumika. Kwa kitu chochote ukikiweka kwenye stress kwa muda mrefu kinaharibika. Kwa hiyo kila siku uko chini juu, unainama unainuka, unainama unainuka, ndio kazi yako.
Mm. Mm.
Unadhani vipi? Kila kitu kimeumbwa kwa kiasi.
Mm.
Kikifanyika zaidi kinaleta madhara.
Mm.
Kisipofanyika zaidi kitakusaidia. Wanasemaje Waswahili, kitunze kidumu.
Mm.
Unaona?
Kiwafae na wengine pia.
Kwa hiyo ukitunza afya yako leo itadumu muda mrefu.
Mm.
Kwa hiyo hii mechanical back pain ndio hiyo aina ya maumivu ya mgongo ambayo yanasababishwa na kujirudia kwa kazi tofauti tofauti za kila siku.
Mm.
Na nyingine tunaita ni visceral back pain. Kuna mtu anaweza akawa na tatizo la tumbo lakini pia akaumwa na mgongo.
Ndio.
Kwa mfano, wamama wajawazito wengi ni wahanga wa matatizo ya mgongo.
Mhm.
Unaona? Kwa sababu gani?
Mm.
Ili uwe sawa lazima uwe na kitu kimoja tunakiita muscle balance.
Mm.
Misuli ya mwili ibalance, nje na ndani iwe sawa.
Mm.
Ule usawa ukipotea tayari wewe huna matatizo.
Mm.
Ushaona? Sasa huyu mtu tumbo limezidi upande mmoja, tumbo lina misuli. Si ndio maana Sheikh Khatibu una six pack, ni kweli?
Si rahisi.
Kwa hiyo unaona sasa. Kwa hiyo ni kwamba huyu mtu tumbo limezidi, kwa ana vitu vya ziada vinavuta misuli ya nyuma muda mwingi.
Eh. Eh. Ndio.
Kwa hiyo misuli haijabalance. Kwa kama haijabalance lazima ataumwa na mgongo.
Mm.
Sosi ni nini? Sio mgongo wenyewe, chanzo ni mbele.
Eh. Okay.
Mtu anaweza akawa na UTI akaumwa na mgongo.
Mm.
Miongoni mwa sababu za kwanza za kupata UTI ni kubwa na mgongo. Kwa hiyo mtu kama ana back pain unamuuliza.
Mm.
Ndio maana tukasema sio tu mtu anapata back pain, anachuliwa, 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 unasahau kumbe inawezekana yule mtu ana UTI, ukaenda kupima UTI anayo, ukampa dawa akapona mgongo na kila kitu. Ushaona? Na nyingine tunaita psychological back pain.
Mm.
Psychological back pain, hii ni aina ya back pain ambayo ipo tu. Yaani mtu anaumwa hajui anaumwa kwa sababu gani.
Mm.
Maumivu hajui yamesababishwa na nini. Hiyo tunaita psychological back pain. Ni maumivu ya kisaikolojia. Sasa haya ndio nataka nitoe mfano mzuri.
Ndio.
Mfano mzuri ni yule mgonjwa tuliyemuelezea kabla hatujataja hizi aina.
Ndio.
Mtu akifikia umri wa kukoma hedhi, mara nyingi anapata maumivu ya kila sehemu. Yaani ili mradi tu anapata maumivu. Leo akiumwa mguu, kesho aumwa mkono. Kwa sababu haiwezekani mgonjwa akufuate akwambie mimi naumwa kila sehemu. Kivipi?
Mm.
Unaumwa kila sehemu? Mtu anaweza sawa akawa na gout ambayo ni ugonjwa wa kila joint, lakini mtu akwambia mimi naumwa tu misuli, joint, sijui nini, basi umeona hiyo ni back pain very well, lakini ni nini?
Mm. Sio kweli. Eh.
Psychological. Ukikaa na yule mtu ukamweleza nini, itaanza kuondoka na baadaye.
Mm.
Ndio maana elimu ni bora saa nyingine kuliko hata hiyo tiba mtu anayoifuata.
Mm. Tiba.
Mtu anaweza akaja mkakaa naye ukamweleza. Kwa hiyo hiyo ni mfano.
Mm.
Mfano mwingine, niliwahi kukutana na mgonjwa mmoja Zanzibar wakati nasoma, wakati tuko kwenye masomo kwa vitendo, akaniambia mwanangu, mimi naumwa shingo.
Mm. Ndio.
Yaani hawezi kugeuka huko wala kwenda huko.
Mm.
Ukimwambia angalia juu hawezi, maumivu makubwa.
Mm.
Nikamtibia siku ya kwanza. Kaja tena yuko vile vile. Nilichokifanya, nikamwambia mama, naomba leo sikutibu.
Mm.
Leo tukae tupige story. Nikamwambia mama, kuna nini hasa? Yule mama akanieleza kwamba bwana mwanangu, mimi nina mama yangu.
Mm.
Yule mama yangu alikuja Zanzibar, sijawahi kuonana naye kuanzia nimeolewa mpaka leo.
Mm.
Kaja akaumwa akafariki. Umeona?
Mm.
Ile stress imemjaa mpaka kama kabeba mzigo likubwa. Sababu mimi nilimwambia mama, umebeba mzigo mkubwa sana kwenye kichwa chako.
Mm.
Jaribu kutua huu mzigo ulioubeba, itakusaidia.
Mm.
Mzigo gani sasa? Ni zile stress. Yule mama tulianza tukapiga story, tumeishia njiani. Nikamwambia tu mama, naomba angalia juu, kaangalia juu. Angalia pembeni, kaangalia pembeni, kaangalia na pembeni. Ah, mbona nafuu nayo? Naona kama naweza sasa hivi. Kwa sababu gani? Psychological. Kwa hiyo saa nyingine pia hata sisi, hata madaktari wenzangu ambao wanaona wagonjwa, jaribu kumhoji zaidi. Ana kitu zaidi. Ushaona, usione tu kile kilichomleta, mhoji zaidi akueleze, kwa sababu wanaamini mdaktari ni msiri wake. Kwa hiyo kama wewe ni msiri, So umeona mimi naongea ili kuna mwingine mwenye tatizo kama la mama huyu anaweza akasema, lakini mama hamumjui jina.
Mm. Ndio. Eh.
Sio, kwa hiyo mimi ni msiri wake.
Eh.
Naweza kutunza siri zake muda mrefu na nikamtumia yeye kama elimu kwa wengine.
Kama mfano. Mm.
Ushaona? Kwa hizo ni aina kuu za maumivu ya mgongo.
Sawa sawa. Na hapo umegusia ishu ya shingo. Kuna wakati mwingine umelala salama kabisa, yani umelala lakini mwisho wa siku unakuja kuamka unakuta tu shingo inakuuma.
Ehe.
Na labda ulalaji wako ni ule ule wa kila siku na mambo mengine kama hayo. Hii nayo inasababishwa na nini hasa?
Asante. Kwa kiasi kikubwa tunasema kwamba haya matatizo ya mgongo ya shingo ambayo mtu anaamka tu nakuta anaumwa yapo na yapo sana, na sababu kubwa ni kama vile nilivyokuambia, shingo nayo ina misuli ya kutosha.
Mm. Mm.
Hiyo misuli inabidi balance. Umelala vibaya, mtu umegeukia hivi, umeona?
Mm.
Na mara nyingi ni njia mbaya za ulalaji.
Mm.
Umeona ile posture ya kulala.
Mm.
Kwa kila mtu anabidi awe na ile posture nzuri ya kulala. Unalalaje?
Mm.
Umeona? Wewe mzee umechoka hapo, umehoji watu wengi, umeenda pale, jinsi unavyolala itakuathiri. Ushaona? Kwa hiyo matatizo mengi yanasababishwa na hiyo.
Na ile nayo inahitaji tu msaada wa kuongea ama kuna dawa ama mazoezi.
Ile mara nyingi unatakiwa ufuate mtiririko wa mijongeo ya kawaida
Mm.
ya shingo, kama ni kuipandisha juu kwenda pembeni kwenda juu mara kwa mara.
Ndio.
Ukiona imekaa siku nzima haijapata nafuu, inabidi umuone daktari.
Mm. Okay.
Lakini kama ile mara nyingi saa 4 saa 5 kila saa unaizungusha zungusha, unashangaa inakuja. Kwa sababu gani? Unaitafuta ile balance ya misuli. Ile balance ukikosa utarudi kule kule.
Mm. Sawa sawa, msikilizaji wa 94.5 Radio Nuur FM, kipindi hewani ni Mseto na tupo naye hapa mfiziotherapia na ameshatueleza mengi kabisa. Mwanatanga huyu ambaye amekuja kuwa mkombozi kwa kutupa elimu nzuri kabisa ambayo kwa kiasi kikubwa wengine ndio tunaanza kuipata hivi sasa na hatujawahi kuipata popote pale. Mwenyezi Mungu azidi kukuweka kaka, ili tuendelee kufaidika na elimu yako.
Amin, amin.
Lakini kuna mchango gani sasa kwenye maumivu ya mgongo hususani wewe kama mtaalamu?
Okay, kwanza ingawaje nimezieleza aina hizi, lakini kuna aina nyingine kuu ambazo hizo ndio wagonjwa wengi wakija hospitali wana matatizo hayo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano tuna tatizo moja ambalo tunaliita disc herniation au tunaziita disc bulge.
Ndio.
Umeona ule mfumo wa aliokuelezea aliowaelezea wasikilizaji wetu na watazamaji wa media zetu, ni kwamba ule mfumo wote unaweza ukaathirika.
Mm.
Ikiathirika misuli utapata maumivu. Kwa ile misuli ikikaza itaukaza mgongo wenyewe. Kwa hiyo ikiukaza mgongo, matibabu yake ni nini? Utapata painkiller itakupunguzia tu kidogo, lakini kama utakuja physio, ukaja kwenye kitengo cha physiotherapia, aidha Bombo, ukaenda Ngamiani, ukaenda Makorola, au ukamtafuta physiotherapia wako akakushauri, unaweza ukapata nafuu ya haraka.
Mm. Mm.
Nafuu hiyo unaweza ukaipata vipi? Ni kwamba wanaweza wakaapply matibabu ya joto kulainisha ile misuli na misuli ikakaa sawa.
Mm. Ndio.
Matibabu ya joto kwa mfano inaitwa heat therapy.
Mm.
Kwani hiyo tunaita disc herniation inatokeaje? Si unakumbuka kwenye donati letu?
Mm.
Kila siku wewe unafanya kazi. Ile diski kumbuka ni inahama na kuinuka.
Mm.
Inaminywa sasa. Kila siku inaminywa.
Mm.
Ikiminywa, umeona ile diski imenyooka.
Mm.
Kama ukitumia pima maji, maana yake unaweza ukaipima vizuri, ingawaje ni yesi, lakini zenyewe hazina sehemu iliyotokezea.
Mm.
Sasa ile diski jinsi unavyofanya kazi, unavyoteseka nini nini, inaminywa.
Mm.
Ikiminywa inarefuka upande mmoja. Inatobo, kama nahisi ushanielewa, lile andazi ukiliminya hivi, si linaenda mbele zaidi, zikienda mbele maana yake linakuwa kajidogo.
Ndio. Eh. Eh. Ndio.
Kwa hiyo joint na joint zinakaribia kukutana, yaani vile vifupa viwili ambavyo vinatenganishwa na hii vinakaribia sasa kukutana. Vikaribia kukutana, umeona kile ile nuclear ule ndani, lile donge lile ambalo ni kama yale majimaji yanatokezea nje.
Mm.
Ushaona hiyo, mtu ukimwona tu huyo unajua ana dalili za disc herniation. Kwa hiyo kama kuna msikilizaji wetu anasikia, unajua ana tatizo hilo, diski zake ndio zenye shida. Dalili zake za mwanzo ni nini?
Ataanza kuona maumivu yanatoka mgongoni, yanaanza kushuka miguuni, yanaambatana na ganzi na kama kuchoma choma fulani hivi, visindano sindano.
Mm.
Huyo mtu ajione ana disc herniation.
Mm.
Na uzuri sisi mafizioterapia, kabla tuja kupeleka kwenye MRI, tunaangalia, tuna test, tunaangalia. Baada ya pale tunakuambia okay, wewe una hiki, ila twende tukathibitishe kwa kutumia nini?
Mm.
MRI.
Aya.
MRI ndio inaonyesha vyote.
Ndio.
X-ray inaonyesha baadhi, hasa mifupa, lakini MRI inaweza ikaonyesha kila kitu. Kwa hiyo sasa hiyo aina nahisi umeiona, ambapo unaona kama ikitokea inaisha kabisa, ile mifupa na mifupa itakuja itaungana.
Mm. Mm. Mm.
Ikiungana mgongo unanyooka.
Mm.
Unasikia mtu mgongo wake umenyooka nini, unakuja kwa sababu hizo hizo.
Umenyooka. Mm.
Kwa hiyo hilo tatizo ni kubwa sana. Tatizo lingine kwenye mifupa, hilo limetokea kwenye diski.
Ndio.
Mifupa kama ilivyokuwa kwenye magoti, si kuna zile uroto, na huku nako si joint zinatembea, nazo zina uroto.
Mm. Eh. Mm.
Ule uroto ukilika na mifupa nayo inasagika.
Mm.
Ikisagika tunaita degenerative changes.
Mm.
Zikitokea hizo mabadiliko ya kusagika kwa mifupa, kama uliwahi kukusikia, inasagika mpaka baadaye yale maumivu yanakuja.
Mm.
Lakini sasa maumivu haya ambayo kitaalamu yanaitwa spondylosis yanatokea sana kwa watu wakubwa.
Mm. Mm.
Mtu kuanzia miaka 30, 40, 50 kwenda mbele, wengi ndio wanakuwa na hiyo spondylosis.
Ndio.
Lakini hii diski wengi wanapata kutokana labda na ajali, kukaa vibaya na vitu vingine kama hivyo.
Mm.
Na ya mwisho ipo nyingine ambapo zile diski mtu labda akapata ajali zinapishana. Na hisi wengi wanazo pia, anaambiwa na daktari diski zimepishana.
Mm.
Kwa hiyo zote hizo anaweza akafanya. Sasa matibabu yake ya haya magonjwa yote ambayo tumeelezea ni dawa.
Mm. Ndio.
Cha kwanza ambapo ndio watu wengi wanaanza nazo, kwa mara nyingi tunatumia dawa.
Eh? Mm. Mm.
Dawa zipo za maumivu, tunaziita anti-inflammatory drugs, zipo na wengi anachukua, anasikia tu, nasikia maumivu nimechukua Panado.
Mm.
Lakini pia hatukushauri uchukue dawa bila kwenda kwa daktari, si vizuri sana. Inawezekana dawa unaokunywa wakati huo si sahihi.
Mm.
Lakini kama unavyojua dawa, ukiishi kwenye dawa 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 zinakuwa zinakuathiri na unakuwa mteja wa dawa.
Mm.
Na wagonjwa wengi wazee ni wahanga wa dawa.
Mm.
Nadhani hata juzi nilimtibia mgonjwa mmoja ananiambia, dokta, je, dawa?
Mm.
Anataka dawa. Sasa dawa si kila muda dawa. Lengo tupunguze matatizo ya dawa. Kwa hiyo kama kuna njia nyingine ya kumtibu huyu mgonjwa tusitumie dawa. Kwa hiyo njia ya pili ambayo hii sasa hawa wagonjwa wote watapitia pia kwetu ni physiotherapia.
Ndio.
Kwa hiyo physiotherapia sasa kuna mjumuiko wa matibabu. Nataka leo hii hata watu wa afya wenzangu watambue kwamba hatutibii dawa peke yake.
Ndio. Mm.
Sisi tunatibia vitu vingi.
Mm.
Ili ukimwambia mtu usimwambie nenda Bombo kwenye mazoezi, nenda Bombo kwenye kitengo cha physiotherapia.
Kwenye mazoezi.
Ndani ya kitengo cha physiotherapia atakutana sasa na matibabu.
Mm.
Umeona, kama ukiambiwa nenda Bombo, huambiwi nenda kachomwe sindano, nenda kapewe dawa, unaambiwa kamuone daktari.
Ndio.
Kwa hiyo wewe kamuone physiotherapia.
Daktari.
Huyo physiotherapia atajua, atakutibu kwa mazoezi, atakutibu kwa massage, ambapo tumesema ni masaji tiba, sio kuchua.
Mm. Mm.
Hamna mchuaji hospitali.
Mm.
Hamna mtu ambaye kaenda miaka 4 chuo akasomea uchuaji. Watu wanasomea tiba maalum hiyo ya massage ambayo tunaita manipulation.
Mm.
Ushaona? Lakini anaweza akaamua atumie mobilization ambazo nazo zote hizo ni technique.
Mm.
Ushaona? Anaweza akaamua atumie umeme, vifaa vya umeme vinaitwa electrotherapy devices.
Mm.
Anaweza akatumia joto, anaweza akatumia baridi kutibia, anaweza akatumia maji ya kawaida tu tunaita hydrotherapy. Mtu anaweza akakupeleka kwenye pool akakupa mazoezi fulani, nayo ni tiba.
Mm.
Lakini pia wapo nchi za wenzetu zilizoendelea wanatumia hizi Chinese medicine.
Mm.
Anaweza akatumia chuku, umeona? Anaweza akatumia acupuncture ambayo ni vile vipini vipini.
Mm.
Ushaona? Anaweza akatumia chiropractor ambayo ndio hiyo kuminywa, unasikia ka ka, mtu akiminywa analia.
Eh. Eh, naelewa.
Zote hizo ni njia ambazo physiotherapia anatumia. Je, hata wewe Khatibu nakuuliza, je, physiotherapia kwa wewe ulivyosikia, je, ni mazoezi?
Ndio. Mm.
Akitokea labda specialist kamwambia mgonjwa nenda kwenye mazoezi, atakuwa yuko sawa? Anatakiwa kamuone yeye kama alivyokuwa specialist wa mifupa, akamuone physiotherapia.
Eh. Mm. Ndio.
Na huyo physiotherapia naye si wa mifupa tu, Anaweza katibu wanawake, anaweza si mwanamke anaweza akapata matatizo ya mgongo yakamsababishia mpaka kuparalyze.
Mm. Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo nayo si mazoezi, ni tiba maalum zenye mjumuiko wa vitu vingi. Na hii si physiotherapy wenzangu watanisupport.
Mm.
Kwa hiyo tunahitaji mjumuiko, ni kada ngeni kwa sababu vio labda madaktari wetu wengi walikosomea siko.
Mm.
Kwa hiyo ukimwona mgonjwa muwahishe physio, baadaye isije ikawa ni dumping place.
Mm. Mm.
Kwa sababu wagonjwa wengi unakutana nao kwambia sijawahi kushauriwa.
Mm.
Mgonjwa anatoka kwenye dawa anaenda direct kufanyiwa upasuaji. Mbona karuka?
Mm.
Basi wasiruke hapa kwenye ile neno physiotherapia.
Mm.
Wasiparuke hapa. Mshauri akashindwane naye kuliko asiende ukaenda kumfanyia surgery afu baadaye tena atarudi kwetu.
Mm. Mm.
Au pia usimlete umuue bure.
Mm.
Kwa hiyo si tunacho ushauri wangu pia kwa wenzetu wa afya ni huo, mgonjwa usitosheke naye.
Mm.
Kama ana matatizo kama haya ya mgongo, umekaa naye sana, jaribu kutafuta physiotherapia ambayo utaendana naye, utaona atamsaidia mgonjwa wako.
Mm. Mm.
Kila mtu kasoma kwa ajili ya kusaidia hawa watu wetu.
Mm.
Kwa kama kasoma kwa ajili ya kusaidia watu wetu, tujitahidi sana kuwapeleka sehemu sahihi. Kama ni wa physio, aende kwa physio. Sio akutane na physio wakati hata kutembea hawezi.
Eh, hawezi tena.
Kuna watu unakutana nao kutembea, kunyanyua mguu hawezi.
Mm.
Unaanza naye afu anapata nafuu. Anaepuka surgery maisha yake yote.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo tiba hizo kuu tatu ni za muhimu.
Mm.
Ya kwanza ni hiyo dawa.
Mm.
Mtu ataanza dawa, inawezekana ni maumivu madogo tu, atakuja physiotherapy, atafanya physiotherapy.
Ndio.
Ikishindwa physiotherapy, hapo ni kwa dawa.
Mm. Eh, eh.
Inabidi ende wapi? Kwenye surgery.
Sawa.
Unaona? Lakini wengi wakifanya physiotherapy vizuri wanaepuka na hii surgery, na ndio lengo la pia la physiotherapy, kuepuka upasuaji.
Mm, okay.
Kwa mfano bibi mwenye miaka 70 unampeleka labda kwenye upasuaji, utakuwa umemsaidia?
Mm.
Hujui Allah atamhitaji lini.
Mm, kabisa.
Kwa kama atafanya physio labda kwa wiki mara moja, atapata nafuu, atatembea tembea, ataishi maisha yake, atakuja tena atafanya, hujamsaidia hapo.
Eh, saidia.
Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa vitu. Lengo zote tumesomeshwa na serikali ili tuje tusaidie jamii yetu.
Mm. Sawa. Kabla ya ushauri kwa watu wenye matatizo ya mgongo, nataka nijue kuhusiana na nimesikia huko mtaani wanasema kwamba wanawake ni moja ya waathirika wakubwa wa matatizo ya maumivu ya mgongo. Hili lina ukweli?
Kutokana na takwimu, hatuongelei maneno, tunaongea takwimu zinavyoonekana za kidunia na vitabu mbalimbali nilivyovisoma.
Mm. Mm. Mm.
Waathirika wakubwa wa migongo ni wanaume na si wanawake.
Eh?
Lakini wanawake ndio wanaongoza kufika hospitali kuliko wanaume.
Eh. Okay.
Umeelewa hapo?
Hapo nimekuelewa. Kuna baadhi ya wanawake ambao nilikuwa naongea nao kuhusiana na tatizo hili, wao wanadai kwamba wakati mwingine wanapoingia katika ada zao za mwezi kuna matatizo haya ya mgongo.
Ndio.
Yanahusianishwa nini hapa baina ya ada zile za mwezi na matatizo ya mgongo?
Kama nilivyokuelezea kwenye vyanzo vya sababu zinazosababisha au tuseme aina za maumivu ya mgongo, nilikueleza kuna sababu moja inaitwa visceral.
Mm. Mm. Ndio.
Ogani fulani ya mwili, moyo, tumbo, hizo ndio zinaitwa visceral.
Mm.
Zile za ndani, viungo vya ndani, chochote kikiwa na hitilafu kinaweza kikasababisha matatizo ya mgongo.
Mm. Mm.
Nimekuambia UTI. Mfumo wa UTI hauko mbali sana na mfumo wa uzazi.
Mm.
Kwa hiyo mtu kama hali ile anayo, maumivu ya mgongo huwa ni rafiki, kwa sababu huwa hizo sehemu nyingi zimejiattach kwenye upande wa mgongo.
Mm.
Kwa hiyo maanake na misuli nayo yenyewe pia inaweza kuathirika.
Mm.
Ushaona, nimekuelezea vizuri, si kuelezea pathophysiology hapa kidogo watu wakakimbia, lakini mara nyingi sababu kubwa ni hiyo, kwamba ni aina hiyo ya maumivu, kwamba ogani fulani zinashirikiana kwa pamoja, kama mnavyoshirikiana sijui uzalishaji, matangazo na nini, basi na mwili nao unashirikiana hivyo hivyo.
Eh. Mm. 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 Eh. Mm.
Kwa hiyo ni aina hiyo ya maumivu inaitwa visceral pain.
Okay. Sawa sawa. Na hapo hapo kwenye swala la uzazi unakuta wakati mwingine mwanamama anaenda sana hospitali, lakini mwisho wa siku daktari atamuuliza una mume?
Naam.
Umeolewa? Unaona? Na kama hajaolewa, kwa mfano kama mabinti hawa wataambiwa fanya uolewe.
Kama anaumwa na mgongo au?
Yani unakuta maumivu ya mgongo hayo hayamwishi, fanya uolewe, ama wanasema kwamba kuna kitu unachokikosa. Nadhani tunaelewana vizuri hapo.
Okay.
Nadhani hiyo sasa labda daktari kaona kisaikolojia, ushaona eh?
Mm. Mhm. Mm.
Lakini ni kwamba maumivu ya mgongo kwa mfano kwa vijana wetu hawa wadogo, unajua ndio age ambao unafanya kazi ngumu kwa ajili ya kutafuta kipato, lakini pia ni age ambao watu wengi wanasoma au katoka shule. Kwa mfano ndugu zetu ambao wanafanya kazi kwenye unesi, mtu anasimama muda mrefu kushughulikia watu, kwa hiyo anaweza kapata hayo matatizo.
Mm. Mm.
Inaweza kawa akaolewa au hajaolewa na bado akawa na hayo matatizo.
Mm.
Kwa hiyo ni swala la kisaikolojia, lakini sina kitu direct kwamba kuna mahusiano kati ya kuolewa na kuumwa na mgongo.
Mm.
Ushaona, hayana mahusiano ya moja kwa moja, ushaona.
Mm.
Lakini inawezekana psychologically mwingine akafanya vile akamsaidia, na daktari husika inawezekana aliona ni tatizo labda.
Eh, ni tatizo. Okay. Sawa sawa. Na kuna baadhi ya watu wanapofanya mazoezi au wanapoumwa na mgongo hukimbilia kwenda kufanya mazoezi ambayo hawajui wanafanya nini, lakini wengine wanakimbilia kulala chini. Baadhi ya watu ambao wanaojitibu huwa wanalala chini kabisa kama hapa. Na wanasema wakati mwingine inawasaidia, ama wengine wanaenda kwenye mazoezi huko utawakuta wanafanya mazoezi kwa ajili ya kuweza kurudisha. Hili pia kufanya mazoezi pasi na kujua ni mazoezi ya aina gani ambayo yanaweza yakarudisha hii hali ya kawaida ni afya ama ni hatari?
Ndio maana tunasema wenzetu wa gym nao juzi, nashukuru juzi wakati naongea alikuja mtu akaniomba, bwana, kama una muda nielekeze kuhusu jinsi gani ya kusaidia wenzetu wa stroke.
Mm. Eh, mm,
Mimi ndio nilikuwa natumia miongoni mwa hizo njia za zamani, sasa nataka kidogo nipate idea hizo za kwenu nyie mnatumiaje.
eh, ndio.
Nikamwambia basi inshallah nitaonana na wewe.
Eh,
So the same na hawa wenzetu wa gym wanatakiwa waendelee kujicombine, wajue njia nzuri zaidi, na hakika wengine wameshasoma wanajua, lakini ni vizuri zaidi kama kabla hujamuona mgonjwa jua ana shida gani.
ndio.
Kabla hujamuona, yani kwanza usipokee mgonjwa gym, pokea mtu anayetaka kujilinda na magonjwa.
Eh, mm,
Unaona? Na ili umlinde si kumpa machuma mazito nini, hana malengo ya kuwa athletes, hana malengo ya kuwa mpigana ngumi.
mm,
Kwa nini mpe mazoezi magumu? Mpe mazoezi ya kumoderate. Hata yule ambaye anataka kupunguza kiasi kikubwa sana cha weight, anataka kupunguza uzito mkubwa, anza naye kidogo kidogo.
ndio. Mm, mm,
Hata maisha yanaonekana mtu anatakiwa awe active, sio awe na mwili mdogo, anatakiwa awe active.
mm,
Kwa hiyo sasa leo hii kama utampigisha mazoezi mengi, kesho anaumwa na mgongo, ushamsababishia miongoni mwa mazoezi haya. Kwa mfano kama hizo ninazokuambia disc herniation, watu wanaobeba heavy weight wengi.
mm,
Angalia, nahisi unajua kuna mpigana riadha aliparalyze.
eh, eh, mm,
Ushaona, kwa sababu mpigana ngumi aliparalyze kwa sababu hizo hizo. Kwa hiyo ni kwamba hata hawa watengeneze protocol zao. Mojawapo ikiwa ni kuwa na ushauri maalum kwa wanaofanya mazoezi. Kwa mfano mara nyingi gym ambao huwa naendaga endaga pale ambapo huwa ndio nasaidia saidia kama nina muda, pia nawaeleza.
mm, mm, eh,
Mtu akija ananiambia mimi sasa nitafanyaje nipungue? Kwa mfano watu wamegawanyika makundi matatu.
mm, ndio.
Watu ambacho kitu hawakijui kwa maumbile, tumeumbwa na maumbile matatu.
Mhm,
Tuna kwa Kiingereza tuna mesomorphic, endomorphic na ectomorphic.
mhm,
Yaani kuna watu tunasema ni endomorphic, they are big in nature, ni wanene.
mm,
Umenielewa? So huu unene wake njia ya kuupunguza ni ipi na kati ni mnene.
mm.
Alafu kuna watu ni wa size ya kati, they have round body, milioni mzunguko.
Eh, ndio. Mm,
Yaani huyo mtu ndivyo alivyo. Alafu kuna watu wengine tunasema ni wembamba, hata ale mpaka lini.
mm. Wembamba.
Na rafiki yangu anakula kila siku lakini humuoni.
Eh, mm,
Yaani humuoni akiongezeka chochote.
eh,
Sasa vile vitu excess ambavyo vinatoka kwenye unene kama kitambi changu nini hivi, sasa ndio labda lifestyle ilituchanganya, tumeviongeza bila sababu.
eh, mm, mm,
Lakini kitu hasa ni kwamba mfanyishe mtu. Maybe kwenye fomu yangu ya kukuassess nasema nimemuona Mr.
mm,
Khatib ana ni endomorphic, umeelewa, au ni ectomorphic.
mm, mm,
Maanake wewe daktari ushajua kwamba huyu mtu ni size, au wewe trainer wa gym ushajua kwamba huyu mtu si mwembamba, yeye ni mnene.
mm, mm,
Kwa hiyo kuna kilo, ingawaje tunaangalia BMI, urefu na uzito viendane.
mm, mm. Na uzito.
Kuna mtu utapambana, ushaona.
Eh,
Kwa kitu cha kwanza tutengeneze kitu active lifestyle. Umeona? Na kocha wangu mmoja mnene mnene ni Guardiola naye.
Mm. Mm. Guardiola.
Lakini that namkubali, he is good motivator, anafanya mazoezi sana.
Eh.
Yaani ukimwona hivi yuko active.
Mm.
Ushaona? Si umeona mfano wa mtu kama huyu ni active lakini ni mnene.
Ndio. Eh.
Kwa kuwa mnene au vipi hakufanyi kuwa active.
Mm.
Tengeneza mazoezi ya kila siku ya nusu saa. Ushaona? Kama nitajitahidi labda tutatuma hata kwenye mitandao yetu, naweza kuandaa program labda ya nusu saa kwa kila mtu, anaweza kufanya nusu saa hata chumbani kwake walau kwa kila siku, kwa sababu mjini watu hawalimi.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa kama hulimi, tengeneza nusu saa yako ya kuwa active ili kujiepusha na maradhi kama ya moyo au ya migongo na vitu vingine vyote.
Mm. Mm.
Ushaona?
Mm.
Lakini usije ukafanya mazoezi baadaye ukaumia.
Mm.
Na kama nilivyokuambia juzi kwamba kila zoezi ni sahihi kwa mzima.
Mm.
Yaani wewe sasa hivi ukibeba kilo si unaziweza?
Ndio.
Mzee unabeba, una lift, ni sahihi kama huumwi.
Mm. Mm.
Ukiumwa ni sahihi?
Hapana.
Sio sahihi.
Mm.
Kwa kila zoezi ni sahihi kwa mzima, lakini kwa anayeumwa si kila zoezi ni sahihi.
Mm.
Kwa mfano mgonjwa wa mwenye disc herniation, mwenye matatizo ya diski, kuna zoezi ukimpa unazidisha, kuna zoezi ukimpa unampunguzia.
Mm.
Haya, kama hujawahi kusoma utaweza?
Hapana.
Mgonjwa kaja tu ana kilo 100, kumbe ana disc herniation, unampiga unazidi, kesho akwambia nimeanza kuparalyze.
Mm.
Hii matatizo ya mgongo ni matatizo ambayo yanasababisha ulemavu kwa asilimia kubwa duniani.
Mm. Mm.
Walemavu wengi wanaanzia huko huko kwenye matatizo ya migongo.
Okay.
Kwa hiyo safe exercise prescription is very very important.
Mm.
Mazoezi unayopewa yaendane na wewe.
Mm.
Na vizuri zaidi kama tulivyosema, tumieni mafisiotherapist waliopo Tanga, wapo Bombo, wapo Ngamiani, Tanga Muheza wapo Teule, wafuate, mwambie bwana, mimi nataka niende gym, hebu nishauri nianzie wapi?
Eh. Mm. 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 Mm, sio.
Umeona? Ingawaje na wale wa gym sio kwamba tunawadharau, wanao mazoezi sahihi, lakini afya kwanza ndio kila kitu.
Mm. Mm.
Huyu mtu wa afya akupe awareness kwamba huyu.
Kabisa.
Na hisi kuna mtaalamu mmoja yuko huko kwenye mitandao ya kijamii anakuambia kabisa, mimi kaenda kwa daktari kaonyesha yuko sawa, ana kilo hizi, kwa nitaanza kumfanyia mazoezi haya na haya na haya na haya.
Mm.
Umeona?
Mm.
Unajua Shahatibu, kwa sababu hiyo mimi ni gym trainer lakini mnene.
Mm. Ndio.
Nilivyoona uhitaji wakati ni rais wa wanafunzi wa fiziotherapia Tanzania, nilijitahidi kuhudhuria kozi kama mbili za magym trainer, na baadhi wakaanzisha chama cha magym trainer Tanzania, na mimi nikawa makamu wa rais wa magym trainer.
Mm. Tanzania. Mm. Mm.
Umeona? Kwa maana kwamba mimi mwenyewe nimekuwa gym trainer kwa sababu najua kwenye magym pia kuna baadhi ya vitu si sahihi vinatendeka.
Mm. Ndio.
Kuna mtu kafanya mazoezi siku mbili tatu, alikuwa na kilo 150 kazipunguza zikafika 70, anajiita gym trainer. Wanatakiwa wakasome, wajue ikitokea emergency wanaanzia wapi. Kwa mfano ghafla mtu unamfanyisha mazoezi kavunjika mfupa, unafanyaje?
Mm.
Sio unamshikashika tu, au kadondokewa na chuma mgongoni kapata spinal cord injury, unafanyaje?
Mm. Mm.
Kwa hivyo vitu vyote ni ushauri kwa watu wa gym wajifunze. Kama mtu umejifunza, jiannounce, watu wajue kwamba umejifunza, ili watu waje wa kutosha.
Mm.
Ushaona? Kwa hiyo ni muhimu sana.
Mm. Labda kama natoka nje ya mada hivi, kuna wakati unafanya mazoezi fulani hivi unakuwa unaumia. Kwa mfano, labda leo ndio unaanza kucheza basketball, unaona eh? Unaruka sana, labda unaruka ile miruko, ukija kila kiungo cha mwili kinauma, lakini kesho ukikaa unajiongezea ugonjwa, lakini ukienda kufanya kama vile ugonjwa ule unapungua na maumivu yanapungua. Mambo haya yanasababishwa na nini? Na je, kama nimeanza mazoezi leo, ni natakiwa ninaposikia maumivu niendelee ama niache kwanza yapoe?
Labda nikuambie kitu kimoja.
Eh,
Ule kusikia mtu kaambia yuko fiti. Yuko fiti.
nasikia eh, ehe,
Umeona ile fiti ile ina kirefu chake. Fiti ya kwanza F ina stand for frequency.
eh, ndio,
Ni mara ngapi unatakiwa ufanye mazoezi kwa wiki? Lazima ujue.
mm, mm,
Labda kwa wiki mara mbili ndio inabidi ufanye, kwa sababu kama umeitumikisha misuli lazima kuna muda inabidi irest.
mm, ndio.
Hizi muscles zinatakiwa zirelax. Umeona? Kwa hiyo ni nini tumesema?
F, mm, kuna I, mhm,
F. Haya, tunakuja kuna nini tena? I ni intensity. Ukubwa wa yale mazoezi ukoje?
mm,
Natakiwa kwa mfano nitachukua chuma cha kilo 2 huku, kilo 2 huku, nitalifti mara 3, au nitafanya jumping jacks, nitajump Lakini nitajump mara 4.
mm, mm,
Hiyo inaitwa ni intensity.
Ndio.
Kwa hiyo frequency ni mara ngapi umefanya, intensity ukubwa wa mazoezi unayoyafanya. Umeelewa vizuri? Tushakuja fee hiyo.
Ndio. T mbili.
T ziko hizi. Ili itwe fit ziko T hizi mbili.
Mbili.
Ile T moja ni time. Muda gani umefanya?
Okay.
Ni nusu saa. Ndani ile nusu saa umefanya mazoezi mangapi? Ile T ya mwisho ni type of exercise. Aina gani ya mazoezi umefanya? Wewe unacheza mpira, umetoka tu hapo umeingia kwenye mpira. Kuna warm up she.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mpangilio sasa wa mazoezi. Lazima uanze na warm up, unafanya ile kazi husika. Baada ya warm up na kufanya ile kazi husika, kinachofuata ni nini sasa? Unatakiwa ufanye cool down. Je, hivyo vitu unavifuata kwenye mtiririko wako wa mazoezi? Ukivikosea utaumia tu. Kwa hiyo ile intensity, wewe umeanza mazoezi leo, umeanza na intensity kubwa. Afu kesho tikisa umeumia umia unapunguza. Hapana. Kama umeanza leo na baskeli dakika 10, anza na baskeli dakika 10 au treadmill dakika 10, fanya treadmill dakika 10, fanya mazoezi ya strengthening exercise. Hiyo treadmill na nini ni cardio kwa ajili ya moyo. Nitafanya dakika 10. Alafu baadaye nitakuja nitafanya mazoezi ya strengthening exercise kama kubeba vyuma kidogo, nitafanya dakika 8. Umeelewa vizuri? Dakika 12 nitarudi nitafanya stretch. Nitamaliza mazoezi yangu, nusu saa yangu imeisha. Kesho tena kwenye baskeli nitaongeza 2. Dakika 2, kwa hiyo nitafanya dakika 12.
12.
Mpaka mwaka ukiisha unaendesha baskeli dakika ngapi? Almost unaweza ukaenda hata dakika 50. Tukikuweka kwenye field you can run without pain. Kwa hiyo watu wanachokosea ni ile prescription, jinsi unavyopewa. Ukienda kwa daktari sana anakuandikia 2 mara 3. Inabidi uje sasa na wewe uandikiwe mazoezi hayo utafanya 2 mara 3, repetition ni hii. Ukiikosea hiyo maana yake unakuwa ufanye mazoezi.
Sawa sawa. Ushauri wako ni upi kwa watu wenye matatizo ya mgongo?
Kwanza wajirekebishe, ikiwemo jinsi ya kulala muhimu, jinsi ya kukaa, usikae sana. Jaribu kukaa kila baada ya lisali moja au nusu saa, simama. Kama si hatujasimama au sio? Tusimame hata kidogo.
Kwa kweli ni muhimu sana. Hii ni muhimu kidogo.
Tusimame kama hivi, umesimama kidogo, unajistretch kidogo, stretching a bit, umeona kidogo ili uonekane na wewe. Kwa hiyo hiyo itasaidia nini? Utapunguza pressure kwenye mgongo.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukakaa sasa.
Sawa. Ukikaa na uwaridi utanukia.
Kwa hiyo kama hivi sisi tumefanya kipindi ambacho kinachukua lisali moja, takiwa katikati ya kipindi kidogo, kama vile unavyowaambia watazamaji tunapata mapumziko.
Ndio. Mapumziko mafupi.
Leo inaweza ikashindikana. Kwa hiyo unaweza ukawaambia kidogo, ule muda utumie kusimama, fuata hata kalamu kama unatafuta sababu ya kunyanyuka. Faili liko juu, au watu wa migongo ya juu mpaka mikono inakufa ganzi, jitahidi usi kama hata si tu watu wa kazini, hata mama sufuria kaiweka kule ananyosha mkono, una overstretch muscle, mwisho wa siku nevu unaziumiza huko. Kwa hiyo mwisho wa siku utashangaa ganzi inaanza. Kwa hiyo jitahidi kusimama, fuata kitu, rudi ukae, uendelee. Kwa hiyo wale wamama wa nyumbani, kaweka vitu anakipeleka tu mkono juu, anaenda huku au kazini, faili liko juu anapeleka mkono, anaenda, ndio mule mule.
Labda nasema hao makipa.
Anavaa kama makipa sasa. Ushaona? Kwa hiyo kama huna behavior ya kustretch, maanake ukifanya fanya hivyo mara kwa mara unajitengenezea maradhi. Kwa hiyo ushauri wangu wa pili ni huo, tupende kufanya vitu kwa ku move.
Ndio.
Lakini vile vile njia sahihi za kuokota, kuchukua vitu. Hutakiwi kuinamisha mgongo ili uchukue kitu, inabidi uchuchumae ndio ukibebe.
Eh? Umesikia hii?
Kwa hiyo sio kwa mjamzito tu kumbe alikuwa.
Si kwa mjamzito tu. Hiyo ni kwa watu wote. Kuna siku tutafundishana posture hapa.
Ndio.
Tutarekodi vizuri sana, tutafundishana posture, tutaanza jinsi ya kusimama, jinsi ya kukaa, jinsi ya kutembea pia ipo.
Ndio.
Unatembea mzee unaweka miguu pembeni hivi, haifai. Kwa hiyo jinsi ya kulala, jinsi ya kuendesha gari, unatakiwa ukae posture gani ukiwa ofisini, kiti gani ni sahihi ili mabosi zetu waanze kutununulia viti sahihi.
Ndio. Kutununulia viti ambavyo ni sahihi.
Kwa hiyo hivyo vitu vyote ni nahisi ni somo kubwa sana. Kwa hiyo tutakuja tutaelimishana, lakini kama ninavyosema, wakitokea watu wa kutudhamini tujenge kliniki ya physio, tutajenga, tutaenda kila mashirika tuwaeleze jinsi gani wanatakiwa wafanye hivi vitu.
Ndio.
Kila sehemu. Na hisi tutabebana na Sheikh Khatib, ataenda kuonyesha kabisa, jamani leo tuko, jamani hii ndio staili sahihi ya kukaa, hii ndio staili sahihi ya kulala, hii ndio staili fulani ya nini.
Mm. Kabisa kabisa. Eh, ndio.
Kwa mwisho wa siku tutakuwa tumesaidia watu wengi kuepukana na haya matatizo.
Eh, watu wengi. Mm.
Lakini kitu kingine, ushauri wangu ni kwamba twende na slogan inayosema don't ignore pain.
Mm.
Usidharau maumivu kwenye maisha yako.
Ndio.
Wanaoongoza kuumwa migongo ni wanaume, lakini wanaume hawaendi hospitali.
Eh,
Na ndio maana tunakufa mapema, kwa sababu kama mnakumbuka niliwaambia hii mashine inachoka.
eh,
Usipoifanyia service itakuua.
ndio.
Yaani utaondoka mapema. Kwa hiyo hizi physio, madaktari wa mifupa na watu wengine wapo kwa ajili ya kusaidia hizi mashine.
Eh, eh,
Umeona? Unamuona kama orthopedic surgeon.
eh.
Yeye ana misumari, ana nyundo, ana kila kitu.
Mm.
Yeye anagonga kabisa. Yeye ni surgeon.
Ndio.
Lakini wale ni kama nani tunaita makapenta. Si ndio hivyo?
Eh,
Sisi ni kama tuseme mechanical engineers.
ndio.
Utakunja hapa kidogo, umeme umekata utanyoosha.
Eh.
Kwa hiyo umeona sasa kama vile wewe umekuja sijui bwana mguu unakufa ganzi, nikakuminyaminya, maana ndio kama vile vile unapopeleka gari ambalo haliwaki taa.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo watu hasa wanaume wasipende sana kudharau maumivu.
Eh, ndio.
Hamna maumivu madogo na maumivu makubwa. Hayo madogo ndio makubwa ya baadaye.
Sawa sawa. Makubwa ya baadaye.
Yaani maisha unayoyaishi leo ukiwa kijana, ukiwa nini, ndio yale yanayoleta sukari, stroke ukiwa mkubwa.
Mm. Eh, okay.
Umeona? Kwa hiyo hivyo vitu
Kwa hiyo uzee wako unatengenezwa na ujana wako wa leo.
na ujana wako.
Eh.
Na ujana wako. Nahisi mkubwa chifu wetu Profesa Janabi aliwahi kusema watu mkisema msinywe energy sana, msinywe pombe sana, watu wanaona ni dharau.
Eh. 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 Eh.
Lakini hivi vitu sio kwamba nawaambia unasema wanaume wengi wazee.
Mm.
Lakini yule mzee naye alikuwa kijana.
Eh, kwa kijana.
Alikuwa naye kijana kama wewe.
Eh.
Leo hii ndio mwenye sukari. Alikuwa ndio yule kijana, leo hii ndio anayeumwa na mgongo.
Eh.
Kwa hiyo tujitahidi kuwa tunafanya mazoezi, hizo jogging ni nzuri, lakini ukiumwa nenda hospitali ndio uulize unaweza kufanya au usifanye.
Mm. Kuna mtu mmoja yupo Mgandini pale anaitwa Alhaji maarufu kama Kagere Munyama. Yupo Mgandini pale, muuza nazi maarufu sana huyu.
Ndio.
Anasema naomba nimuulizie kwa dokta kwamba nyonga yeye zinamsumbua sana sana sana.
Ndio. Ndio.
Hii inasababishwa na nini hasa?
Okay. Ni ile ile mashine yetu.
Eh,
Kila siku inatumika.
ndio.
Kwa hiyo kuna wengine ni wadhaifu, kuna wengine ni strong zaidi.
Mm.
Kama yeye labda muda mwingi uko kwenye biashara, anasimama.
Mm.
Mgandini si sehemu ya biashara, unaweza ukawa unasimama mara kwa mara.
Ndio biashara. Mm.
Kwa zile nyonga zinafikia wakati zinachoka.
Mm.
Kwa hiyo zikichoka ndio maumivu. Maumivu yanaweza kawa yameanzia kwenye mgongo kushuka chini, na hiyo nzuri zaidi lazima akutane na daktari afanyiwe utafiti kidogo.
Mm. Ndio.
Baada ya ule utafiti inshallah anaweza akapata nafuu, na inawezekana si tatizo kubwa pia.
Eh.
Kwa hiyo akionekana kwamba tatizo ni kubwa, atapelekwa kwa ajili ya kufanyiwa vipimo zaidi ili asaidiwe.
Sawa sawa. Vipi, kuna swali lolote unataka kuuliza? Njoo ulizia.
Haya, mimi nataka nifahamu kuhusiana na kuna baadhi ya watu ni wadogo kiumri, hasa kwa jinsia ya kike.
Ndio.
Ni wadogo lakini analalamika kuhusiana na jambo hili, na si kwamba ameshughulishwa na kazi nyingi labda pengine nini, lakini ni mwanafunzi labda inawezekana awe mwanachuo au vipi, lakini analalamika sana kuhusiana na matatizo kama haya na haya ya mgongo, na wakati mwingine shughuli zake haziendi kabisa, shule haendi na vitu vingine kama hivyo. Hili linasababishwa na nini? Sio umri, umri wake ni mdogo tu, msichana.
Sawa sawa. Nashukuru sana. Shehe wangu nimekuelewa. Na mimi mwenyewe wakati niko Bombo nilikuwa naona watoto wanatoka Old nini Korogwe Girls, wanatoka shule za private, wanakuja Bombo wana severe back pain ambazo kama nilivyokuambia kuna back pain zinasababishwa na umri, kuna haya matatizo ya mgongo, kuna mengine yanasababishwa na umri ambao moja tu nimelitaja zaidi kubwa ni spondylosis. Ushaona ambao ni kusagika. Lakini nyingine ni ile stenosis ambapo inasababisha kuziba kwa baadhi ya mifupa na mishipa ya fahamu. Na swala lingine au zile straight back pain wengine wanazo hata watoto wadogo, anaweza akaenda akaambiwa uti wa mgongo wake umenyooka, ambapo kwa kiasi kikubwa zile ni maumbile wengine Umeona kwenye ule uti wa mgongo maumbile yake ni tofauti. Kama tulivyosema, si kila mtu ni strong. Kuna mtu mwingine yeye yuko timamu vizuri, lakini si wote ambao wanazaliwa wako strong. Kuna mwingine ana maradhi ya ndani ambayo yanasababisha kuumwa na mgongo mara kwa mara. Ushaona, wapo watu wengine ambao uti wa mgongo mifupa yao ni dhaifu. Ushaona, unasikia mtu ana tatizo la mifupa kwanza ni mdogo. Ushaona, lakini watu wengine ni hizo mechanical, mfumo wao wa maisha ni mgumu.
Ndio.
Alikuwa anafanya kazi na udogo.
Mm.
Lakini pia kwenye maeneo yetu ya shule, posture za madawati na hisi unazijua.
Ndio.
Mtu anaweza akasoma zaidi ya masaa 3 kwa siku, afu mtu misuli yake ni dhaifu, hajasimama, lazima back pain itamuuma. Sasa ile ikijirudia, huyu mtoto kabebeshwa mabegi kwa mfano, walimu wetu ili swala kila siku tunaliongea, wapunguze kubebesha watoto madaftari, madaftari yakizidi.
Mm. Ndio. Ndio. Eh.
Mimi mwenyewe mhanga nilikuwa nabeba wakati nasoma Mnyanjani sekondari, nilikuwa nabeba chandi, nini inaitwaje ile Abbott Lambert, mbegi huo huko.
Mm. Mm.
Unaona mpaka unaona maana baadaye ukirudi nyumbani umechoka kwa kweli. Kwa hiyo zile repeated activities za wanafunzi tunaziona ni ndogo, lakini baadaye ndio zinazowaathiri.
Eh.
Umeona mtoto anakaa masaa 2 bila kusimama, wanadiscuss wao wanaona ni kawaida, baadaye akimaliza anajivuta tu hivi. Sasa si wote wataweza kustahimili ile ukubwa wa ile muscle action.
Mm.
Hasa hawa watoto wengine unakuta nutrition yao ni mbovu.
Mm.
Ushaona kama hawa wengi tunaowaona ni matajiri, na hisi unaona afya za vijana wao.
Mm. Ndio.
Wengi pia wanapata matatizo haya haya ya aina hii, sababu wanakuwa na body morphology ndogo, muscle zao zinakuwa wiki muda mwingi, ushaona.
Mm. Mm.
Lakini watoto wetu kila siku ananyonga baskeli anaenda shule, unaweza kumuona kirahisi anaumwa na mifupa, ni ngumu.
Mm.
Lakini hawa watoto ambao wametulia tu akaenda kupata sehemu ambayo atastressiwa, kwa mfano wako advance, inabidi usome sana ndio ufaulu, yanaanzia kule kule.
Mm.
Baadaye mtu anarudi anaumwa na mgongo mpaka anashindwa hata kusoma.
Mm.
Kwa
Sawa sawa, muda wetu unatutupa mkono kwelikweli, msikilizaji, yaani hata kupokea simu hapa itaniwia vigumu, lakini tutamwomba dokta atuachie namba zake, maana jumbe ni nyingi kwelikweli na watu wote wana misaada yao, wanaomba sana ili waweze kukutana nawe. Anasema je, mtu aliyezaliwa na mgongo wazi unamsaidiaje? Kuna tatizo la mgongo wazi ni tofauti kabisa na haya.
hiyo inaitwa spinal bifida.
Eh.
Ni matatizo mara nyingi ambayo ni ya kimaumbile kuanzia mtu ni mdogo. Tutatafuta siku tuelezee matatizo ya watoto. Mmojawapo ipo hiyo hydrocephalus, na hydrocephalus watu wenye kichwa kikubwa, big head, wale nao wana matatizo yao, na huyu mwingine, na unaweza kukuta mtu ana kichwa kikubwa lakini the same time ana mgongo wazi, na hivyo hivyo hao ni marafiki.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo ni mfumo huo huo wa fahamu unaathirika. Umeona?
Mm.
Kwenye uti wa mgongo, ili uti wa mgongo pamoja na ubongo ulindwe, kuna ukuta wake maalum unaitwa meninges.
Mm. Ndio.
Sasa ndani ya meninges kuna fluid maalum ambayo inahifadhiwa inaitwa cerebrospinal fluid. Hiyo fluid inachozalishwa ndio kinatakiwa kitumike. Yaani inazunguka kwenye uti wa mgongo na kwenye ubongo.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ikizidi inasababisha kichwa kinajaa.
Mm. Mm.
Umeona? Lakini hawa spina bifida umeona kwenye ule uti wake wa mgongo vile nilizokuambia vertebral, hasa hasa kwenye mgongo ule ule tuliosema unaotembea sana pale unafunguka.
Ndio. Eh. Eh.
Kwa hiyo haziungi. Kwa hiyo zisipounga inaweza tu isiunge akawa hapa pako wiki.
Mm.
Kwa hiyo huyu mtu kama imetokea kwenye L5 chini kote ataparalyze.
Eh. Eh.
Umeona? Ni rare kuiona iko juu ya shingo. Mara nyingi iko katikati hapa chini ya mgongo, juu ya kiuno.
Mm. Mm.
Mara nyingi ndio inatokea sehemu hiyo hapo. Kwa hiyo ikitokea kama hiyo sasa,
Eh.
ni ugonjwa ambao inabidi tutafutie nao mada yake siku moja, tuzungumzie matatizo ya mgongo wazi ambayo ni ya watoto zaidi.
Eh. Sawa sawa.
Na yako level 3, mtu anaweza akaparalyze kabisa, mtu anaweza akapata kidogo, mwingine akapata moja kwa moja.
Mm. Sawa, anasema asante sana dokta kwa elimu nzuri. Swali langu, mbona wakina mama wengi husumbuliwa sana na magoti, miguu, umri hasa wa miaka 50 na kuendelea? Mama Hadija kutoka Magaoni Swahili.
Nashukuru. Hilo nalo tutalijibu, tutatafuta siku yake.
Ndio. Eh.
Tutaelezea magoti ambayo kwa kitaalamu yanaitwa osteoarthritis. Na mwaka jana kwa kuona umuhimu wa hilo, Siku ya wanafizioterapia duniani ambayo huwa inatendeka mwezi wa 9, tarehe 8 mwezi wa 9 kila mwaka.
Mm. Ndio. Okay.
Kwa hiyo nitawakumbusha hiyo tarehe, mtatualika hata wenzetu wa Bombo kwa sababu ni siku yao, waje hapa waelezee hasa mada ya mwaka huo ni ipi.
Tarehe utukumbushe. Bombo ya.
Ya mwaka jana ilikuwa miongoni mwao walizungumzia masuala ya osteoarthritis ambayo ni matatizo ya magoti na yanaathiri watu wengi duniani, hasa watu wenye umri mkubwa.
Sawa sawa. Naomba tu nisome hizi jumbe kwa haraka haraka. Anasema hongera sana dokta, nimekuelewa sana, Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu.
Amin.
Lakini huyu hapa anasema dokta, mama yangu anaumwa miguu mwaka wa 5 sasa, hatembei, anatambaa tu. Tarehe 1 mwezi huu alipigwa picha ya MRI kule Moi, akaambiwa diski na pingili za mgongo zimetanuka. Hivyo huyu naye utamsaidiaje? Yupo Handeni Ndelema. Anasema anaomba namba zako. Zai kutoka Pongwe, yeye ameandika hivyo. Lakini huyu anasema dokta, wanawake wengi wakiwa kwenye ada zao za mwezi wanaumwa na tumbo. Vipi hapa inaingiliana vipi hapa na tumbo na dawa na ada za mwezi? Yeye ameandika hivyo. Lakini huyu hapa anasema anaitwa Amri Nurudini kutoka Tanga Muheza Mindu. Anasema anauliza kuwa je, ana elimu isiyo rahisi kukutwa na magonjwa? Sijajua, sijakuelewa. Na huu ndio umuhimu wa kupiga simu. Anasema baba Mkumbire kutoka Mafere kwa Mtema. Anasema mimi kila mara nyama za tumbo zinaniuma mara kwa mara, tatizo nini? Yeye anauliza hivyo. Lakini huyu hapa anasema dokta, eti kawaida asubuhi mwanaume akiamka sehemu yake ya asili na matatizo kitu kama hicho. Haya bwana. Lakini huyu hapa anasema nampongeza sana dokta, kiukweli ametoa elimu haswa. Uliponiambia ni mwalimu nakubali kweli kweli. Anasema hawa ni wale walimu wanaofaulisha darasa zima. Sawa, anasema ndugu mtangazaji, tutajie namba ya huyo dokta, anapatikana wapi hapa Tanga ili tuweze kumtafuta. Bila shaka dokta atakuja kututajia hapa. Anasema kulima pia ni mazoezi. Khatib Jalala anauliza hivyo, kulima ni mazoezi. Lakini huyu hapa anasema hivi, kuruka kamba na kupiga squats inatengeneza posture? Anauliza hivyo. Lakini huyu anasema dokta, mimi napenda kuruka kamba, je, haina madhara? Idi kutoka pande za Mgandini. Lakini huyu hapa anasema dokta, hongera sana kwa elimu, tunaomba namba kwa sababu mimi mama yangu ni muda mrefu sana anasumbuliwa na matatizo ya mgongo. Mimi mwenyewe ni kijana lakini matatizo haya hayaniachi. Lakini huyu anasema dokta, vipi kuhusu masuala ya stroke, utatuambia lini? Huyu hapa anasema dokta, uje kila siku angalau utupe vitu muhimu kama hivi. Nadhani jamii leo imeelimika sana, kila la kheri dokta. Lakini huyu hapa anasema namba ya dokta ni muhimu ili tuweze kumwelezea yale ya ndani ambayo hatuwezi kuyaandika hapa. Sawa, shukrani sana. Lakini huyu hapa anasema msalimie sana dokta, mwambie kwamba nimemsikia vyema na yale aliyoyashauri nitayafanyia kazi. Anasema du, sijajua kwamba kuna vipingili vingi hivyo hapo katika uti wa mgongo. Watu huwa tunapigana tu humo, unakuta mtu kambeba mwenzake anamdundiza chini, kumbe ni hatari sana, unaweza kumpa ulemavu wa kudumu. Lakini huyu hapa anasema anaitwa Ndalima, anasema yupo pande za Korogwe. Anasema hongera sana dokta, tunaomba namba kwa sababu matatizo ni mengi, hususani kwenye familia wote tunaumwa migongo. Haya. Lakini huyu hapa anasema hongera sana dokta kwa elimu iliyo bora kabisa. Bila shaka asiyeshukuru hiki ulichojitoa kwake basi hawezi kushukuru daima. Anasema hakika mmetuletea mtu sahihi kwa wakati sahihi. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu. Hakika tumeelimika sana na hicho alichokitoa. Tunaomba namba ya simu. Sawa. Huyu hapa Ramadhani Ali mkulima kutoka Hemtoe Luvivi anasema tutajie namba ya huyo dokta na anapatikana wapi hapa Tanga, amesema hivyo. Lakini huyu anasema mzehe Mwinyere kutoka Mafere anasema tumbo linanisumbua mara kwa mara, nini tatizo?
Haya bwana. Lakini huyu hapa anasema asante dokta, Mungu akupe afya iliyo njema. Lakini huyu hapa anasema anaitwa nani? Anasema anaitwa Amiri J Kilima, anasema pia mazoezi ya mgongo, kulima ni mazoezi ya mgongo. Haya bwana. Je, kulima pia ni mazoezi hususan ya kuimarisha mgongo vizuri?
Kutamsaidia awe active, lakini kukizidi si mazoezi. Kutamsaidia tu kwa sababu anayelima anahusisha kutembea kwa viungo vingi, lakini huyu mtu kumbuka anainama kwa muda mrefu.
Ndio.
Kwa kama anainama kwa muda mrefu, mgongo utapata pressure. Ukipata pressure atachoka na ataumwa.
Mm.
Kwa hiyo ni mazoezi ambayo pia sio mazoezi, yaani ni mazoezi ambayo sio tiba. Ni mazoezi ambayo sio tiba, yatamfanya kwamba anayelima anaweza akaepukikana pia na maradhi mengi kuliko yule ambaye kakaa tu.
Mm.
Ushaona? Lakini isiwe iwe kwa kiasi.
Mm.
Anaweza akalima kidogo, unasimama, yaani usiupe mgongo stress ya muda mrefu.
Mm. Okay.
Tunajua wakulima hao ndio waliotukuza na ndio ambao wanaishi muda mrefu kwa sababu kwao wanalima vingi ambavyo vinatufanya dawa.
Okay. Mm. Ah, kuna mkulima mmoja leo kakimbia kijijini huko Soni. Soni amesema kulima ni adhabu. Anasema nimeikimbia adhabu. Dokta, kabla ya kumalizia kabisa, kuna mtu aliuliza kuhusiana na mifupa. Je, kadiri tunavyoendelea kuishi ndivyo mifupa yetu inavyokuwa dhaifu?
Ndiyo, lakini pia sio.
Mm.
Ni ndiyo kwa sababu kila kitu kikitumika muda wake pia unafikia wakati.
Mm.
Ushaona, lakini mifupa midhaifu pia ni ugonjwa kwa sababu kuna watu wana osteoporosis ambao ni matatizo ya mifupa, wapo watu wana osteoarthritis, ushaona.
Mm. Mm.
Kwa kuna matatizo mengi ambayo yanaendana na mifupa ambayo mengine ni ya kuzaliwa, mengine ni ya kurithi, ushaona. Kwa hiyo kuondoa hayo ni kwamba mara nyingi sisi tunavyozungumzia mifupa, zile sehemu zinazotembea, mifupa inaweza ikawa midhaifu kwa ukosefu wa madini fulani, madini fulani, madini fulani, lakini hizo zinaathiri kuanzia ukiwa na umri mdogo, umeona, mpaka ukuaji wako utakuwa na madhara.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ushakuwa sasa, utapata infection, mifupa itakuwa midhaifu.
Mm. Mm.
Utapata maradhi, mifupa itakuwa maradhi fulani ambayo itasababisha mifupa iwe midhaifu.
Mm. Mm.
Lakini si moja kwa moja kwamba inaweza ikasababisha kwamba jinsi tunavyoishi mifupa yenyewe iko strong, ila viungio na vile vinavyoisapoti mifupa vyenyewe vinaishaga.
Mm. Mm. Kwa hiyo dokta, kuna mtu alikuwa ameuliza swali la kiufundi zaidi na muda wetu unatutupa mkono kweli kweli, kwamba haiwezekani kama ilivyokuwa kwa wale ambao wapo tayari kusaidia, hususan wao wameandika kabisa, hususan watu wa nje huwa wanatumia zaidi kwamba wanaandika kabisa kwamba mimi ninapoonekana kwamba nina hali mbaya, kiungo changu ambacho chochote kinaweza kikachukuliwa kwa ajili ya kwenda kumsaidia mtu mwingine aendelee kuishi mwenye uhitaji wa viungo hivyo. Kuna mtu alikuwa anauliza, huu uti wa mgongo haiwezekani ukachukuliwa wa mtu mwingine akaekewa huyu mtu mwenye uhitaji wa uti wa mgongo?
Bahati nzuri tulielezea kwamba ni uti wa mgongo na ni mgongo wako. Kwa hiyo sijawahi kusikia, labda pia nitapata wasaa wa kusoma sana, kama nitapata siku nyingine tutaelezana.
Mm.
Sijawahi kusikia kwamba kuna zipo kidney transplant tunazojua, zipo saa nyingine mabadilishano ya baadhi ya viungo mbalimbali vya mwili, watu wanaweza wakautoa saa nyingine wakaambiwa wakaweka artificial au wakaweka original, lakini sijawahi kuona spare ya ubongo na spare ya uti wa mgongo.
Mm. Ndio. Mm. Okay.
Ushaona hicho kitu, kwa sababu hata neva za fahamu hizi ndogo ndogo zinazotokea nje yenyewe ikiwa damage, kupona kwake inachukua muda mrefu, inachukua, unaweza kukuta ina depend na injury ya hiyo nerve imetokea kiasi gani.
Okay. Mm.
Kwa hiyo sijajua, lakini nitapata muda zaidi pia wa kupitia, labda siku nyingine pia mtaajiri wataalamu waliobobea zaidi, siku nyingine wataeleza, lakini mimi nitasoma zaidi inshallah, kama ipo tutasema.
Sawa sawa. Sasa mwisho kabisa, wito wako na ututajie namba ya simu na mahala labda ambapo wanaweza kukupata, ama wakikuandikia tu ujumbe utawaambia, ama wakikupigia simu. Sawa, karibu.
Okay, kama tulivyosema, mimi ni mwajiriwa wa sehemu fulani, ni mwajiriwa wa Simba Sport Club. Kule ninakofanya kazi sijakatazwa kutoa elimu, elimu nimetoa. Kwa hiyo pia naweza kukupa elimu na kukusaidia ndani ya hizi siku chache ambazo nipo. Na wanaweza kunipata kwa kutumia namba za simu zifuatazo: 0658 21 03 89, 0658 21 03 89.
Ndio. Irudie. Mhm.
Wanaweza wakanipata, lakini pia muda mwingi ninakuwa niko kwenye maeneo yangu ya barabara 15, barabara ya msikiti wa Ijumaa, karibu na sehemu wanatengeneza masofa.
Ndio. Ndio.
Kama utafika hapo utanikuta niko na vijana wetu tunaelekeza, lakini pia unaweza ukanikuta barabara 13 karibu na barabara ya jela ya watoto, pale kuna gym pia nakuwepo mara kwa mara, inaitwa jumlisha 255 Fitness Gym.
Mm. Mm. Ile gym inaitwaje pale? Okay.
Iko pale. Kwa hiyo mara nyingi niko pale, kama mtu anakuja hata kufanya mazoezi nitamuelekeza njia sahihi ya kufanya mazoezi.
Mm.
Lakini pia kama mtu anahitaji matibabu ambayo nayaweza nitamtibia. Kama si matibabu yenyewe yenyewe, kama kuna ushauri nitamshauri. Pia naweza kumuunganisha na mafizio wenzetu wa Bombo, nikamwelekeza anafikaje Bombo, anaanzaje mpaka anafika, kwa sababu na mimi nilikuwepo pale.
Ndio. Mm. Sawa, naomba itaje tena namba ya simu mara mbili.
Okay. Namba yangu ya simu ni 0658 21 0389.
Mm. Mhm.
Nirudie, 0658 21 03 89.
Ndio. Shukrani sana, asante sana kwa kuja. Msikilizaji wa 94.5, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Wakati sio rafiki kwangu, nikutakie kila la kheri na usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Shukrani za dhati zimfikie mfiziotherapia Hamisi Kimweri, mwanatanga huyu mzalendo haswa ambaye amejitolea kwa jamii yake kuweza kuelimisha mambo mengi zaidi, na alikuwa anaongelea leo mada maumivu ya mgongo. Mimi ni mwandaji na mwongozaji wa kipindi hiki, naitwa Khatib Salim bin Omar, lakini nikutakie usikivu mwema, na muda si mrefu ni adhana, ukumbusho kwa ajili ya maandalizi ya swala ya alasiri. Endelea kuwa nasi.